Contractors wale wote walikuwa wametoka kwa barabara huko 2022, 2023, 2021, wakati kulikuwa na shida ya kulipa contractors. Ningetaka kuwahakikishia contractors wote walilipwa na wamerudi. Si mumeona wameanza kufanya kazi? Kwa hivyo tunaomba, because kazi zilikuwa mingi zimesimama, contractors, rais aliwatafutia pesa na aliwatafutia pesa last year 2025. Na contractors sasa, sisi ambao tunafanya kazi ya kurudisha contractors, tunahakikisha contractors wanarudi na wanaanza ile kazi walikuwa wamefanya. Na iko mzee amekuja hapa ameniongelesha, akaniambia yeye aliona contractors wakikuja kupima hapo, tumeambiwa kuna potholes. Na sasa tunataka that by the end of hii mwaka ya 2026 contractors wote watakuwa wamesukuma kazi kabisa because wanalipwa, na ile kazi tumepatiwa na rais ni kuhakikisha potholes hamutaziona. Kwa hivyo tunawaomba tu hii mwaka muache tu contractors wafanye kazi. Zile kazi zote zilikuwa zimesimama, contractors wamerudi because rais aliwatafutia pesa na alilipa madeni mpaka ile ya 2020, 2019, 2021, alilipa hiyo madeni yote. Na alilipa hiyo madeni ndio sasa barabara tuanze kuzitengeneza. Kwa hivyo tunaomba mtupatie nafasi, barabara tunatengenezanga tukiwa agency tatu. Kuna ile ya highways kama yetu ya KeNHA, kuna ile inatengeneza za town inaitwa KURA, na kuna ile inatengeneza za hapa nyumbani. Na pia county na gavana wenu bado anawatengenezea barabara. Kwa hivyo sisi wote tunawatengenezea na tuko hapa. Kama iko swali, karatasi lipeanwe, tutaangalia hiyo barabara na tutahakikisha that potholes zimeisha na ile kazi ilikuwa inafanywa ya kugrade barabara inafanyiwa, na hii mwaka 2026 barabara zote zitakuwa nywe.